Tusaidie. Roho Mtakatifu, tusaidie. Roho Mtakatifu, tusaidie. Tusaidie yote. Imba na mimi kwa imani, maana Roho Mtakatifu asipotusaidia hatuwezi kusikia chochote. Inua na mikono yako tu miwili na kutia moyo, sikuhangaishi, ninakutia moyo uhusike katika ibada. Inua tu mikono. Roho Mtakatifu tusaidie, tusaidie yote. Imba. Roho Mtakatifu tusaidie. Ewe Roho Mtakatifu tusaidie. Roho Mtakatifu tusaidie. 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 Hey, hey, hey. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tusaidie Roho uzima. Roho wa uamsho, Roho wa uamsho. Tusaidie, tusaidie yote. Inua tena mikono, sema Roho, tusaidie Bwana, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila mkono wako, hatuwezi bila uwepo wako. Resekete. Hey, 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 hey. Tusaidie, tusaidie yote. Kwenye uwepo wako mambo mema yatendeka. Kwenye uwepo wako ushirika wapatikana. Roho Mtakatifu tusaidie, tusaidie yote. Hey, hey, hey. Kuanzia leo tusaidie Bwana, hata mwisho wa yote. Tusaidie mtumishi wako, wasaidie watumishi wako. Hey, hey, hey. Tusaidie yote. Kwa uwepo huo huo nisaidie tumkaribishe Daktari Sami Jeffa. Piga makofi yako anapofika hapa. Karibu baba.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hebu mpate Yesu makofi na vigelegele.
Hallelujah. Hey!
Ni siku njema ambayo Kristo ameandaa kwa ajili yetu, hasa kwa mwaka huu kuweza kupokea generals katika nyumba ya Bwana, wazee ambao wametembea na Mungu, ambao wametembea kwa imani, ambao wamehubiri injili ya ukweli.
Hallelujah.
Yaani ni jambo zuri mno, tena ni jambo la kupendeza ya kuona na wewe vile ambavyo Tunatembelewa na watu ambao hatukutarajia. Wapendwa, haya ni mafuta.
Oh, hallelujah.
Either ukubali kutembea na hiyo anointing ama ubaki kuwa dry vessels.
Have mercy on me, Jesus.
Ni wakati wa mageuzi. Mariamu akamwambia Yesu, wametindikiwa hao. Akasema, nina nini na wewe mama, na wakati wangu haujawadia. Mariamu hakugombana, akasema lolote fanyeni. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Lolote atakalowaambia nini, fanyeni.
Tufanye.
Naye akaambia jazeni yale mabalasi pale. Siku ya leo unakaa hapa kama balasi na linaenda kujazwa na new wine.
Amen.
Na atakayeonja ile wine ambayo imetoka ndani yako atasema mtu huyu alikuwa wapi? Kwani mbona wewe kama umetuhadaa? Kuna kitu kinaenda kuwekwa ndani yetu.
Hallelujah.
Na mahali ukinapoenda, enda na matarajio. Sema matarajio. So unatarajia nini?
Matarajio.
Hallelujah. Basi kama umeketi, simama kwa miguu yako. Wakati huu ni heshima yangu kubwa ya kumkaribisha Apostle John Bosco akuletee neno la Mungu.
Woo! Yeah!
Karibu sana baba.
Amen.
Asante. Be seated in Jesus' name.
Thank you.
I want to honor God tonight for having given us an opportunity to be in his house. Bwana amekuwa mwema, amekuwa mfalme katika maisha yangu. Nimezidi kuona mkono wa Bwana juu ya maisha yangu. Nataka kushukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii ambaye Baba ametupatia ili tukapate kushiriki neno lake, na Mungu aliye juu mbinguni atendaye miujiza atapata kutenda siku ya leo.
Amen. Amen.
Nataka niseme ni asante kwa Apostle Jeffa pamoja na mke wake. Mwokozi akazidi kuwabariki hata kuniruhusu kukua katika madhabahu haya siku ya revival, na nina uhakika ya kwamba leo hii Mungu aliyemuinua Yesu kutoka kaburini atakuinua hata wewe kutoka hali yako. Mtu aseme amen.
Amen. Amen.
I trust God for the great move of the Holy Ghost tonight. And I believe the same God that moved those years is the same God who is on the throne.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Now I want us to turn to our Bibles. Mark chapter number 10. Good. Amen. Hii podium ya apostle ni ndefu sana. Sasa wacha niweke hapa na Mungu apate kuwabariki. Amen. The message I want to preach to you is this: using what God has given you to revive what is dead in your life.
Amen.
Jamani, mmesikia hiyo? Kutumia kile ambacho Baba amekupatia ili ufufue kilichokufa maishani mwako.
Amen.
Amen. Hallelujah. You're welcome. And please remove bass on my line. The Lord bless you. Let's move in the same anointing. Lord, I give you praise. Lord, I honor you tonight. Lord, I worship you.
Bwana, ninakutukuza.
You are such a great God and a mighty God that has given us this opportunity to fellowship and bring heaven down.
Wewe ni Mungu mkuu ambaye umetupa nafasi ili tukusanyike kwa jina lako.
Father, I am praying a prayer tonight.
Baba, ninaomba ombi leo
The power that raised Jesus from the grave
ya kwamba ile nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kaburini
may able to raise somebody tonight.
kuwe na uwezo wa kumtembelea mtu jioni leo.
Father, I know in many occasions you have used me to make people to be lifted spiritually, and tonight you are going to do the same.
Ninajua una uwezo wa kuinua watu kiroho na jioni ya leo utafanya sawia.
Father, I want to honor you for your servant who is the father of this house.
Na kushukuru kwa sababu wewe ndio baba wa nyumba hii.
And I want to pray in Jesus' name that the power that lifts people may be able to lift us, oh God.
Na ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba nguvu inayoinua watu ikatuinue jioni ya leo.
We honor you for my interpreter, oh God.
Na kutukuza kwa sababu ya mtafsiri wangu.
I pray that we shall move together in the same anointing to bless your people tonight.
Naomba tukatembee pamoja ili tukaweze kubariki watu wako jioni ya leo.
Lord, watch my lips and watch my tongue, that I may not speak my own words, but I may be able to speak the oracles of heaven.
Wacha Mungu nisinene maneno yangu, lakini ninene yaliyo ya mbinguni.
We give you praise and honor in Jesus' name I pray.
Tunakupa sifa na utukufu tukiomba.
So let's turn to the scriptures.
Wacha turudi katika neno.
One, I want you to understand
Nataka uelewe
in our spiritual walk with God,
katika utembezi wetu wa kiroho na Mungu,
there are some gifting that are active in life and some are not active in life.
kuna karama ambazo ni za kimsingi katika maisha ambazo ziko na uhai na zingine hazina uhai.
There is a place my interpreter can reach and I may not be able to reach.
Kuna mahali mtafsiri wangu anaweza fika lakini nisifike.
There is a place you may reach and your neighbor may not be able to reach.
Kuna mahali unaweza fika lakini jirani wako asifike.
But today I am speaking to somebody. At the end of the day, you may be revived in your spirit to begin to do things that you have never been doing and to sing a new song in your mind.
Lakini jioni ya leo namuongelesha mtu ambaye anastahili kufufuliwa ili aweze kufanya vitu ambavyo angeweza kufanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Please, if you are listening to me, wave in the air.
Kama unanisikiza nipungie mkono.
I want God to impart in your spirit a new revival that when you leave this place, you will be able to say, it was my revival that the Lord planned for me.
Nataka Mungu aweke kwako ufufuo mpya. Unapotoka hapa unasema ilikuwa ni ufufuo wangu.
Can I hear an amen?
Mtu mmoja aseme amina.
Now let's turn to the scripture and remember, I am preaching about using what is alive in your life to revive that which is dead in your life.
Wacha naongea kuhusu kitu ambacho kina uhai ili kikaweze kufufua kilichokufa ndani yako.
Exactly. Mark chapter number 10 from verses number 46.
Mariko 10 kuanzia mstari wa 46.
And it came to pass, no, and they came to Jericho as he went out of Jericho with his disciples and a great number of people. Blind Bartimaeus, the son of Timaeus, sat by the highway side begging.
Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Thank you, sister. Now, watch this.
Angalia hii.
It is very important For you to position yourself in an area that the Lord can identify you.
Ni ya maana sana kujiweka katika nafasi ambayo Mungu anaweza kukutazama.
You have come in this region, in this place, positioning yourself that God can identify you.
Umekuja katika maeneo haya ukajiweka katika nafasi Mungu anaweza kukuona.
There are people who heard about this revival meeting and they have not come, but you have come, and God is going to honor your coming and is going to speak to your spirit that those who have been looking down upon you, they may see a new revival that God is going to release in your spirit.
Kuna wale waliosikia kuhusu ibada hiyo ufufuo lakini hawakukuja. Lakini wewe ambao umekuja, Mungu atafanya kitu, watu wataona kitu cha kitofauti katika maisha yako.
Point number one is that Bartimaeus knew that Jesus was going to pass in Jericho.
Kipengele cha kwanza, Bartimayo alijua Yesu anapita katika Yeriko.
You have come to this meeting today knowing that Jesus is passing in this house.
Umekuja leo kwa sababu unajua Yesu anapita mahali hapa.
And as you are positioned to listen to the word of God, I want to tell you, child of God, it is not in vain. You are positioning where you are. I pray for the power. I pray for grace to lift you tonight to feel the joy that surpasses human understanding.
Nafasi ambayo umeichukua si nafasi ya bure. Ninaomba ya kwamba ukapate nafasi ya kuelewa.
So Bartimaeus knew that Jesus was going to pass in at Jericho.
Bartimayo akajua Yesu anapita Yeriko
And he positioned himself,
na akajiweka katika nafasi
knowing that as Jesus arrives that point, he may be able to present what he wants from the Lord.
akijua kwamba Yesu anapopita ataweza kusema kitu ambacho anataka kwake.
I pray in the name of Jesus, what has caused you to come, may the Lord hear it as you present it to him. I pray for the power. I pray for grace that God may hear your individual prayer tonight.
Na naomba kwa uwezo na neema ya kwamba Mungu akaweze kusikia unachohitaji jioni ya leo.
Now, listen to this.
Sikiza hii.
When he went and stood,
Wakati alipoenda na akasimama,
there were people who were against his position.
kuna wengine walikuwa kinyume na ile nafasi yake.
Even in the ministry, there are people who may be against you.
Ikata katika huduma, kuna watu wanaweza kuwa kinyume nawe.
But if they are against you, there is a God in heaven who knows to identify a person who is out to hear from him.
Hata kama uko kinyume nawe, kuna Mungu mbinguni ambaye anataka kuona yule ambaye anataka kusikiza kutoka kwake.
Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja aseme haleluya.
Now look in Numbers 47. When he heard,
Wakati aliposikia,
it was only the eyes that were blind, but the ears were alive.
ni macho yalikuwa kipofu lakini masikio yaliweza kusikia.
Watu wanisikie. Kama unanisikia nipungie mkono, sema amen.
If you can hear me, can you raise your hand and say,
Bartimaeus aliposikia, maana masikio yalikuwa yanasikia, ni macho tu haikukuwa inaona, lakini masikio ilisikia. Kuna kitu ndani yako ambacho kimekufa, lakini kuna kingine ambacho kiko hai, na hicho ambacho kiko hai tunataka kukitumia ili kifufue kile ambacho kimekufa.
The eyes could not see, but the ears could hear. There is something in you that is dead, but you want to use something that is alive to resurrect what is dead.
Kumbe you are schooled. Hebu nipungie mkono namna hii.
Wave at me like this.
So number one, he heard.
Kipengele cha kwanza, alisikia.
And when he heard, he was not complaining, but he used the tool that was alive for him to hear and run where Jesus was.
Na wakati aliposikia, hakulalamika, lakini alitumia chombo kilicho hai kusikia ili akimbie kwa Yesu.
The little faith you have tonight,
Imani ndogo unayo jioni ya leo,
I pray in the name of Jesus, that faith is going to cause you to rise up.
naomba katika jina la Yesu, hiyo imani itakufanya uinuke.
That faith is going to make you smile.
Hiyo imani itakufanya utabasamu.
Maybe since the year began, you have never smiled, but I've come in the anointing to tell you, you are carrying something that is going to cause you to smile even when the devil has been stepping on you. We are coming to change the history of the devil and raise the history of Jesus.
Yawezekana mwaka ulipoanza hujawahi tabasamu, lakini nimekuja na upako itakayofanya utabasamu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So, wakati uko chini, that is not the end of you.
When you are down there, hiyo sio mwisho wako.
You may be down financially.
Unaweza kuwa chini kifedha,
You may be down in your health.
unaweza kuwa chini kiafya,
You may have issues in your family.
unaweza kuwa na matukio katika familia,
But that is not the end of you.
lakini hiyo sio mwisho wako.
Wait, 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 wait. That is not the end of you. God is using that platform. You are not hearing me. God is using the platform that you are passing through in order to raise you up to shine again.
Hiyo sio mwisho wako. Mungu anatumia unachopitia kukuinua tena.
Watu wananisikia?
Are you hearing me?
Jamani, ninasema hivi.
I'm saying this.
Ninasema hivi.
I'm saying this.
Wacha nikuangalie kwa uso in right eyes.
Let me look at your eyes.
There are things in life
Kuna vitu katika maisha
that look demonic.
zinakaa za kimapepo,
And people are talking about the issue you are going through.
na watu wanaongea kuhusu yale matukio unayopitia.
People talked about the issue of Bartimaeus,
Watu waliongea kuhusu matukio ya Bartimaeus,
but they didn't know what Jesus had in the program coming on that way.
lakini
I am praying in the name of Jesus, this revival is going to revive something in your life that will bring joy.
hawakuelewa nini Yesu alikuwa naye katika mpangilio wake. Ninaomba ufufuo ikalete ufufuo katika maisha yako.
Come on, wave in the air and say thank you, Jesus.
Nipungie mkono ukasema asante Yesu.
This revival,
Hii ufufuo
I pray in the name of Jesus that you may be revived financially.
naomba katika jina la Yesu na kwamba utafufuliwa kifedha,
You may be revived in the life that you are living.
kwamba utafufuliwa kimaisha ambayo unaishi.
You came and God has understood you are here.
Ulikuja na mbingu imeelewa ya kwamba uko mahali hapa.
Your friend may not understand you are here.
Rafiki yako hawezi elewa uko mahali hapa,
But thank God that you know how to locate where Jesus is.
lakini mshukuru Mungu kwa sababu umetambua mahali Mungu yuko.
Locate yourself at a position when Jesus is passing, he will identify you. Zacchaeus located himself in a position when Jesus was passing, he identified him. You are coming here tonight. I pray the power of the Holy Ghost to identify your wife, to identify your husband, to identify your children in the name of Jesus.
Amen.
If I were you, I would have shouted hallelujah.
Amen.
Wacha tu niongee nikichanganya changanya tafadhali. Naona nakuacha nyuma. Hebu nipungie mkono, sema amen. Tell your neighbor, neighbor. Tell your neighbor, don't tell me. Tell your neighbor, neighbor. God is going to use what is alive. At times I look at myself and I feel that maybe short people like me cannot be used greatly. And I begin to rise up in my position. I see God lifting me from one glory to the other. I am speaking to somebody tonight. May God remember you. If God remembered me, he will remember you. If God touched me, he will touch you. If God healed me, he will heal you. If God provided for me, he will provide for you.
Yes. Amen.
Oh my God, praise the Lord.
Amen.
Come on, wave in the air and say thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
One time I was ministering the gospel in the States, and I didn't know that God had positioned me in the States for somebody. Now, when I began to pray, in the States, people have eaten well. People have eaten well. They are fat properly. So when I called an altar call, that fat person brought the person I want to pray for. So when I released my hand, the power hit the fat man and fall on the slender woman. Now, when that power hit that man, the operation in the woman went through. Why? Because she was located, stationed herself where the anointing is passing.
Amen. Amen.
Not every church has the anointing. Not every preacher has the anointing.
Yeah.
God releases the anointing on specific people for specific time to specific person.
Amen. Yes.
Hamjanisikia? Jamani, mnaniangalia mpaka naogopa. Hebu nipungie mkono, sema amen.
Amen.
I'm saying this. God anaachilia upako kupitia kwa mtu mmoja kwa wakati fulani kuhusu mtu fulani.
Hey.
Not everybody is anointed for your life. Hiyo japata, wacha nirudie. Sio kila mchungaji amepakwa juu ya maisha yako. God anoints people for a specific time to a specific person. You have been anointed today to be in this place for a specific need that God wants to meet you at that point. I actually sikujui mimi, sikuelewi, sijui kwenye unatoka, lakini ninaomba katika jina la Yesu, unapopokea neno na linaingia katika moyo wako, hilo neno linaanza kukua, hilo neno linaanza kucreate, hilo neno lina create a job, lina create a baby, lina create peace that has never been there.
Amen.
Come on, wave in the air and say thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Jambo moja ninajua katika Biblia, kulikuwa na kijana kipofu, na maandiko inasoma ya kwamba Yesu alimfungua macho. Mafarisayo wakaanza kumuuliza maswali, yeye akawaambia jambo moja ambalo ninajua, nilizaliwa kipofu na sasa mimi ninaona. Siku ya leo nataka nikuambie, unaweza kuwa umepita mazito, watu wamekusema, watu wamekudharau. Jambo moja ninalojua, aliyemuinua yule, hata mimi pia anaweza niinua. Aliyeinua huduma yangu, hata wewe pia utainuliwa. Unaposhangilia, power from on high comes upon your life. I release grace, I release anointing, I release peace of mind. Oh my God, help me. Hallelujah. Just wave in the air and say, thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
So Bartimaeus heard and acted. Alisikia. Acting ni nini kwa Kiswahili? Interpreter? Acting ni nini? To act. Ati akapigwa pua? Atu. Hallelujah. Aliposikia na masaa, wakati Yesu alikuwa hajafika mahali pale, Bartimaeus was not active. Alikuwa anangojea masaa. You are missing it. Wakati Yesu alikuwa hajafika, Bartimaeus alikuwa hayuko active. Lakini aliposikia miguu na nyayo za watu wakitembea, akasema this is the time. Aliposikia miguu Can I come down here?
Yes.
Wow, let me go with my big Bible. I feel pregnant tonight. And allow me to release what I have. Give me a seat. Give me a seat. I put my Bible there. Give me a seat. Bring that seat. Turn it like that. Good. Sikia. I'm saying this. Nimekufikia Bwana kutoka kule juu. Nimekufikia. Sasa usiposema amen nitakuelewa. Sikia. Wakati Yesu alikuwa hajafika, Bartimaeus hakukuwa active. Lakini aliposikia nyayo za mfalme zinafika, akasema this is the time.
Yes.
I want to tell you tonight ya kwamba Yesu is in this place. This is the time. Begin to act, begin to shout, begin to fellowship.
Yes.
I like the way this brother is doing. Ameshika kwa moyo, naamini hilo neno limeenda ndani ya hiyo moyo.
Amen.
Na linaanza kubadilisha kile ambacho hakijawahi badilishwa. Number two, we have seen the ears. Number two, Yesu alipofika mahali pale akaitwa Bartimaeus, alitumia miguu, maana miguu did not have a problem. You people, you don't see revelation in this. Nimesema ya kwanza alitumia masikio, maana masikio haikukuwa na shida. Umenisikia? Ya pili, alipoitwa akatumia miguu, maana miguu haikuwa na shida.
Yes.
Ni macho tu ilikuwa na shida. In other words, Baba huenda hajakupatia kila kitu unachotaka. Unanipata vizuri? Lakini tumia ulicho nacho kukosi kile ambacho hakifanyi kazi kianze kufanya kazi.
Amen.
Umesikia hiyo? Using what you have to activate what is dead. Unanipata vizuri? Right now, the way you are, there are things that are not active even in your marriage, even in your finances, even in your health, even in your relationship. But in this revival, we have come to tell everything to grow up again in the name of Jesus. Mashetani ambayo yamekuwa yakikufuata, saa hii tumekuja kuyaambia yasiyowezekana na binadamu inawezekana na Yesu. Gonga mwenzako mwambie hiyo ni point.
Hiyo ni point.
Mpaka huyu ndugu amesongea karibu. Jina la Baba lipewe sifa. Nipungie mkono, usitoke bila. Usitoke bila.
Amen.
Even your smile only can bring a miracle.
Amen.
The beauty of Esther saved the Jews.
Hallelujah.
Everything you have will save your situation.
Amen.
Hey, hallelujah.
Amen.
Kama umekubali hiyo shout yeah.
Yes.
The nature, the way God has created you, the way you are, the way I am short. God knew if I am tall like Jeffa, I will not be preaching the way I am preaching. And if he happens to be short, he will not preach. Each person has been given his own stature. Hallelujah. Nisikize therefore. Yesu alipokaribia. Now let me say this. Jesus wants you to participate in the miracle he wants to do in your life. I want to prove to you. I want to prove to you. Jesus, unajua nyinyi huwa mnakaa tu Unangojea muujiza ukuje kwa meza. Baba anataka uhusike. He wants you to participate in the miracle making in your life. Jamani, umesikia hiyo? Now, look here. Yeye anataka uparticipate in the miracle making in your life.
Amen.
In the ministry like this, if you don't participate in things, people are doing things and you are doing nothing. People are going to the north, you are going to the west. No miracle will ever step in your life.
Hey.
But tonight, in the name of Jesus, listen to me.
Yes.
He wants to use what you have. Everybody has something that he can use to move to the next level.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When you talk to another person to come to church, you are moving to another level. When you give your tithe, you are moving to another level. When you participate in the building of the house, you are moving to another level. Shake your neighbor and tell your neighbor, neighbor, wake up.
Wake up.
Nisikie. Maandiko yanasema Yesu aliona Bartimaeus ni kipofu, anaonekana hivi, huyo ni kipofu. Alafu anamuuliza, unataka nikufanyie? Na ameona Bartimaeus ni kipofu. That's why I said the Lord wants you to participate in the miracle working power.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Aliona Bartimaeus ni kipofu na huku anamuuliza. Ameona wewe una shida na huku anataka akuongeleshe kuihusu. Bartimaeus akasema, Baba, I want to receive my sight.
Amen.
Jesus wanted to silence. Ayaya. He wanted to silence the enemies of Bartimaeus. I pray tonight, Jesus, to silence your enemies. To silence your enemies. Hallelujah. Number one, they didn't know what Jesus was going to do. They thought Bartimaeus would meet Jesus and go the same way he was. Yaani walifikiria vile jirani yako anafikiria eti vile umekuja kwa hii revival utarudi vile ulivyokuja. Yeye ni muongo, yeye ni mlaghai, yeye ni mwizi. Wao walifikiria Bartimaeus atarudi jinsi alivyokuja, lakini it was connected. The Lord knew in Jericho he already saw the man who was blind.
Amen.
The Lord has already seen you in this revival.
Amen.
And he wants to encourage you. Shout hallelujah! The life of begging of Bartimaeus was changed that moment. You meet Jesus, the life changes that moment.
Amen.
Yes.
You meet Jesus, your life changes that moment.
Amen. Amen.
I gave my life to Jesus in 1978. Some of you are not born. 1978 ndio niliokoka nikiwa katika kanisa la Catholic. The name Bosco is a Catholic name for your information. But God knew out of a family that is a Catholic, he can raise up a preacher who can preach in this generation.
Yes.
Your life right now, the Lord wants to wipe your tears.
Amen.
Some of us have cried over issues and the issues have not happened. They are still intact. Don't you worry. God is testing your integrity.
Yes.
Ah, Haukusikia. Hii nataka kukuambia tu free. Na hata ukigoogle hautaipata. Hautaipata. Some things in your life. My goodness, I didn't carry my watch. Some things in your life you have been prayed for, it has not happened. And it still looks new. And you tithe, and you pray, and you give a seed, and it has not happened. Don't you worry. He who called you knows the hour to change it and give you a better stand. If God did in those days, he can do in your day.
Amen.
If God touched a friend who he changed his life, you can be changed as well.
Amen.
Give Jesus a hand of praise. Now watch this. When Jesus healed Bartimaeus from blindness, those who were his enemies turned to be friends. When God, hii mjapata, Mungu akianza kutenda kitu maishani mwako, hata maadui zako wanaanza kubadilika.
Yes.
Wataanza kukuambia walikuwa wanakuombea, hata kama hawakukuwa wakiomba, lakini watakuwa wanakuambia tunakuombea.
Yes.
Hebu nipungie mkono, sema amen.
Amen.
I want to leave you with this. I'm leaving you with this. Telling the devil, yani unaambia shetani, Mungu alinifanyia hii, akakuja akafanya hii, akakuja akafanya hii, na hata hii aliyefanya hii, na akafanya hii, na akafanya hii, atafanya hii.
Yes. Yes. Amen.
Hallelujah! Let me prove it in the Bible. David said, Mungu aliyenisaidia nikapigana na simba, akamention. Mungu aliyenisaidia nikapigana na dubu, akamention. Ni huyo Mungu pia aliye atakayenisaidia. Akisema atakaye, it means kitu kijatendeka, lakini anatumaini atasaidiwa. Gonga mwenzako mwambie utasaidiwa. Come on, give Jesus a mighty hand. Utasaidiwa. And therefore launch into the deep, because kitu kinakuja. Kitu kinakuja. Mpendwa, utasaidiwa. Baba aliyekuita hata kuaibisha, anakupangia tu ili wakucheke kwanza ndiye atokelezee.
Amen.
Hujanipata. Hallelujah.
Amen.
Before people talk about your situation, a miracle doesn't come. But when they begin to talk, ukisikia tu mtu anaongea kuhusu hali yako, juanga tu muujiza uko kwa mlango, jipange.
Amen.
Jipange bwana. Kama ni mtoto ulikuwa unatarajia wakiongea, enda nunua napkin, weka kwa meza. Because God ni aje bwana. Hallelujah.
Amen.
Because God is a God who wipes tears.
Yes.
I am telling God to wipe my tears in this land.
Amen.
That what I am doing in this land, God one day may wipe my tears. Those who have laughed at me, they may see something new that has happened in my life, which is supernatural.
Amen.
Hebu nipungie mkono, sema amen.
Amen.
Wakati mwingine mpendwa, you may be working but things are not working. You may be employed, but things are not working. Even Peter was a professional man. Professional man. Anaenda huko kufua samaki, samaki hakuna. Yesu anamwambia weka nyavu ndani. Samaki zilikuwa pale. Labda Yesu aliziuliza, mnafanya nini hapa? Tunajificha. Mnajificha nani? Petro. Hata wewe kuna vitu vinajifichanga kwako tu. Sikiza, kuna vitu kwako we. Mimi nakwambia na unaniangalia tu hivi. Kuna vitu hata nikikuita tu kisiri utaniambia kuna vitu vingi vimejificha. Hata vile ninavyokuona hivi kuna vitu wewe vimejificha. Samaki zilikuwa zimejificha. Zilikuwa kwa mapango. Lakini nguvu za Bwana, I think zilikuwa zinasema samaki yesha, mbuta yesha, omena yesha, on your marks. Kuna vitu vimejificha kwako. Hii
Hallelujah.
revival imekuja kuvigonga, alafu vianze kuelekea kwa neti yako, kwa neti yako. Hii revival hii haikuachi bila, imekuja kuvigonga. Vile Roho wa Bwana alienda kwa mapango, akiona samaki wamejificha, akasema on your marks, and the samaki went where Jesus wanted them to be.
Amina.
Jamani, wacha nimalizie hapo. Can we bow down and pray? Let us pray. Bwana hamtaki niombe?
Ah.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Therefore, ningekuwa nimeomba mngeinamisha vichwa, lakini mmekataa kuinamisha vichwa. So I'm giving you another point. Every believer has something that a neighbor doesn't have.
Yes.
Even the way you are seated here in this house, what this brother has, this one doesn't have. What this brother can do, this one cannot do. And that is the nature of God. He gives you something that your neighbor doesn't have. What I have, the apostle doesn't have it.
Yes.
And what the apostle has, I don't have it.
Uh-huh. Yes.
Now, God wants us to use our intellect to be able to use what we have.
Amen. Hallelujah.
Kwani mnataka niwaambiaje? Baba anasema, hata ukisoma katika Kumbukumbu la Torati anasema Baba anatupatia akili za kufanya nini dada? Za kutengeneza mali. Every head, ukiwa na kichwa kubwa kama yangu hii, ina akili nyingi. Every person has been given a portion to do in his life. The way you are, you have it, but it is you who do not know how to activate it to raise others that are dead.
Amen.
Because if you activate it today, mwenye alikuona last year atakuja kukuona umebadilika.
Amen.
Kama hukukuwa unanena revelation in your talking, utaanza kukuwa unanena revelation because you are using what you have to cause other things to happen.
Amen. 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 Yes. Amen.
And people outside there are depending on you. Your neighbors are depending on you. Your husband, your wife, and children are depending on you. But God has put in your life something that you can use to cause these people to understand Jesus is alive.
Amen.
Umesikia? God has positioned you there. Juzi nilikuwa nahubiri mahali nikaambia watu, where you are is the best. Unanipata vizuri? And God causes you to be where you are so that he may be able to manifest his power to that place you are.
Amen.
So where you are, God will begin to do a miracle where you are first. And when he begins to do a miracle where you are, he pushes you to the next level in life. Give Jesus a mighty hand. So
Amen.
usikujange kusema ya kwamba mahali ulipo ni pabaya. God uses those ugly situations to Bring light. Hata hawa watu waelewi. Mimi ninawapatia revelation, hata hamwezi shangilia ka revelation.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua mnaniangalia mpaka ninawashangaa. Mimi ninawaambia hivi, hata karibu mnafanya niongee Kiluhya. Ninawaambia hivi, that ugly situation, that ugly situation that you are in, God, even in my life and your life, there is an ugly situation. Come on. If you say you have got no ugly situation, you are cheating me. In that ugly situation, God allows it to be in your life so that he may come to lift you from the ugly situation, to put you somewhere so that you may be able to give a testimony and encourage somebody who has been in an ugly situation. Hallelujah! Nothing happens in my life without the hand of God. Mchanielewa please. Nothing right now as I talk to you, nothing totally happens in your life without the hand of God in it. He knows you are born again. He knows you come to church. He knows you tithe. But there are ugly situations in your life. Those ugly situations, God is going to use the ugly situation to manifest his power in your life.
Amen. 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 Amen.
Oh, not everything that happens in my life which is ugly is bad.
Yes.
God knows I am here.
Amen.
God knows. Hebu punga mkono, sema amen. Sema amen. Can I show you one ugly situation? Wana wa Israeli walipoenda kuspy the land, walipata Rahab. Rahab alikuwa malaya, ugly situation. Rahab alikuwa malaya, ugly situation. Lakini kutokea kwa Rahab, hapo ndio kizazi cha Yesu kilitokelezea.
Amen. Amen. Amen.
Ukienda kulala baada ya hii, ambia tu moyo wako, huyu mhubiri mfupi ameniambia hii ugly situation, Lord, you are in it.
Amen.
And therefore, I'm only waiting for your appropriate time.
Uh-huh. Hallelujah.
Hallelujah. I'm just waiting for appropriate time for you to act on this ugly situation.
Yes. Hallelujah.
I have a testimony myself. When I married my wife, I didn't know that she had asthma. Yeah? I didn't know. When we were in the honeymoon is when I learned. Unajua nyinyi wadada hamsemangi vile muko. Mkipata kijana amumwambiangi yote, lakini waambiange yote. But I told God this, and my wife is a daktari. I told God this ugly situation in the life of my wife. Father, I did not marry asthma. I married a wife. Therefore, this ugly situation, act on it for me to have peace. Bwana, nakwambia kwangu tunalalanga kama watoto wadogo. Hakuna vitisho vya azima. Ugly situation.
Amen.
Kumbe Mungu alitaka nimuoe kupitia kwangu apone hiyo asthma.
Amen.
Jamani, inamisha vichwa tuombe pamoja. Inamisha vichwa tuombe. Please, we want to pray. Nataka kuomba maji. Hakuna point ingine, tuombe. Let's pray. Eh? More. Okay, wacha nikupatie. Sikosangi.
Sikosangi. Na hii ukipata, nikimaliza hii msipoinamisha vichwa utaona nimeenda. Sikia. Wana wa Israeli walipokuwa wanaenda kuvuka Jordan, God had power. Sikiza hii. God had power to carry the children of Israel and throw them in the promised land. But they were to pass somewhere.
Yes.
Number one, the time walikuwa wanaenda kuvuka, mto ulikuwa umejaa Jordan.
Kweli.
Msomaji wa Biblia, Jordan ilikuwa imejaa. Kwa nini Mungu hakukausha Jordan wakuje wakapite tu bwerere? Lakini aliruhusu maji ikuwe nyingi awaonyeshe muujiza. Sasa muujiza ni huu, muujiza ni huu. Ukiamini hii, you will never fail in life.
Amen.
Maandiko nasema wakawaambia wana wa Israeli, mkiona makuhani wameingia kwa maji.
Yes.
Mnanipata vizuri? Wakisimama kwa maji, hiyo maji itasimama.
Hallelujah.
Kuna kuhani Mungu anapaka kwa juu ya maisha yako mwenye atakukanyagia maji upite.
Hallelujah.
Ah! Paka in life ukitaka kusucceed, jua kuhani wako mwenye anakukanyagia maji ili ukapate kupita.
Amen. Amen.
Yalikuwa yamejaa, lakini maandiko yanasema kuhani wakanyage maji. Everybody understand who is your prophet, ambaye akikukanyagia maji.
Amen.
Kuna maombi mengine unaomba na hayajibiki. Wakati unaleta priest wako ndani akanyage maji, utavuka. Ingine, mahali unapoenda, iwe ni kazi, iwe ni kwenda kununua plot, iwe ni kujenga, hapo mahali unaenda kuna mtu already ameoccupy.
Yes.
Pata hii revelation inatoka kwa mzee. Sikiza, Mungu alijua Canaan kuna maziwa na kuna asali.
Kweli.
Na hiyo maziwa na asali, baba, kuna mtu alikuwa anakunywa hiyo, anakula asali na anakunywa maziwa.
Kweli.
Huyo mtu aliposikia kuna watu wengine wanakuja kukunywa hii asali na maziwa, mpaka atapigana vita. Wewe kile unachotaka tayari shetani amekishika. Anaposikia unakuja kukichukua, atapigana vita. Hizi vita unapigwa vya kiroho ni kwa sababu unasongea kuchukua.
Haleluya! Hebu simama kwa miguu yako mpendwa. Asante kwa yote umetenda Mungu wangu. Asante kwa yote umetenda. Ninakushukuru. Asante kwa yote umetenda.
Asante. Asante. Nakushukuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa yote ambayo umetenda. Umezungumza nasi Bwana kwa upole, kwa utaratibu, kupitia kwa kinywa cha mtumishi wako ambaye umemtumia Bwana. Tunasema asante Mtakatifu. Tunasema asante Bwana kwa neno hili ambalo Bwana kile ambacho ni kizima kitatumika Bwana kufufua kile kitu ambacho hakina uhai. Kile ambacho Bwana umekihifadhi ukakiweka katika maisha yetu kitatumika Bwana kufufua kile kitu ambacho kilikuwa hakina uhai. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, na jina lako lihimidiwe siku zote Yeshua, kwa maana unastahili. Asante Bwana kwa neno hilo. Baba, ni neno la uzima, neno la ufufuo, neno la urejesho, neno la kuinua ewe Mtakatifu, na neno la kuleta tumaini kwa sisi ambao tulikuwa hatuna tumaini. Jehova, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, na jina lako lihimidiwe siku zote Bwana. Pokea sifa na utukufu. Ikiwa ni siku ya kwanza ya revival hili Bwana umeanza nasi, Roho Mtakatifu umetusaidia. Neno hili Bwana likapandwe kama mbegu mioyoni mwetu na likaweze kuleta matokeo kwa kila mmoja, maana ulisema na mwenye masikio alisikia neno hili ambalo Roho wa Mungu anatuambia. Asante Mtakatifu, asante Bwana. Nikiwa nawe, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ni mshindi, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe
Yesu makofi na vigelegele. Hiyo ni kupapasa, mpatie Yesu makofi na vigelegele. Unaweza ukaketi. Naomba tu mpeleke mgeni mahali inapotakikana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wamebarikiwa? Nyosha mkono juu kabisa, si kufanya kitu kama hiki. Ni wangapi ambao wamebarikiwa? Jesus. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tu mahali ulipo, chukua sadaka yako ulete hapa mbele. Chukua kikapu kingine weke huku. Kila mmoja ingia kwa mfuko wako, hata mfuko wako uwe revived. So naomba tu kila mmoja simama, ulete sadaka yako kwa Bwana, sadaka ya day one. Karibu sana.
Watukuze jina lako Baba wa mbinguni,
Sijaambia mtu aondoke kwanza.
Watu wauone, watukuze jina lako.
Sasa watoto wa nyumba hii.